Mwitikio wa wananchi umeuona vipi?
Ya, kwanza kabisa ni washukuru hawa wananchi ambao umekuwa unawataja ambao wanakuja kwetu kupitia mtandao. Wanasema maneno makubwa mazito, na mtu unaposikia watu wanasema hivyo, unachoweza kufanya kwa mfano wa mwisho huyu ni kumshukuru Mungu. Natamani tungeweza tukafanya vizuri zaidi ya hapo, lakini vyote hivi wema na utukufu viende vikamrudie Mungu peke yake. Tusichukue hata chembe ndogo ya yale ambayo ni Mungu ametuwezesha kuyafanya. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa maneno haya ambayo ameyasema, ambayo anatutia moyo sisi kama timu, na tutajaribu kwa kadri Mungu atakavyotujalia kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Lingine ambalo nataka nijibu haraka haraka hapo ni hili la Sikonge. Nashukuru sana umeliweka vizuri. Sikonge sio kwamba pamba hailimiki, inalimika. Wataalamu wangepata nafasi ya kueleza hapa ni kwamba kuna huyu mdudu huyu ambaye anatoka kusini ambaye anasumbua sana, na gharama za kuweza kumcontain mdudu huyu ni kubwa mno. Ukisharuhusu tukalima pamba sisi Sikonge, maana yake ni kwamba huyo ameingia Urambo, ameingia Igunga, ataingia kote huku. Huyu iko kama bakuli, unaona. Kwa hiyo itasambaza hivi, utakuta iko Nzega na vitu vingine. Nitaka tu kuiweka vizuri kusema kwamba si kwamba wanaziwa, lakini wilaya nyingine zote zilizobaki pamoja na manispaa ya Tabora wote wanaweza wakalima pamba na inastawi vizuri na inakwenda vizuri. Kwa hiyo na pia why Igunga? Igunga ni kwa sababu kama ilivyoelezwa na viongozi hapa, asilimia 94 wakati ule nilipokuwa mkuu wa mkoa hapa, ya pamba yote inayozalishwa katika mkoa wa Tabora inatoka kutoka Igunga. Sasa mengine yameshaelezwa, kwa hiyo sina haja ya kueleza. Sasa wewe umeuliza swali la mwitikio. Hamasa ni kubwa, hata ukisikiliza tu watu wanavyojibu sasa hivi, ukisikia wanavyosema hapa, hamasa ni kubwa na mwitikio ni mkubwa sana. Ni kitu tu kwamba unamshukuru pia Mungu kumsema kwamba watu wanaweza wakalipokea jambo na wakaliona ni jambo kubwa na nini. Mkoa huu una potentials nyingi. Mojawapo ni hii tunayozungumza ya pamba. Ile wilaya Igunga ile ina hali ya hewa. Pamba haihitaji mvua nyingi sana, haihitaji mvua za kitimtimu, haihitaji mvua kama zile za mpunga na zile za miwa, inahitaji tu mvua za wastani. Na kwa hiyo ukiangalia hii sehemu yote tunayozungumza, ukiangalia hawa Kishapu, ukiangalia Kwimba, ukiangalia Simiyu yote hivi, ni watu ambao wanakuwa na mvua za wastani. Ukimwona mtu anaona mvua zinanyesha sana kubwa kubwa, utaona wakulima wa pamba wanaingiwa na hofu. Ni kwa sababu ya hiyo tabia kwamba haihitaji mvua nyingi, inahitaji mvua za wastani na ardhi yake ni ardhi ya kichanga, lakini wakati huu ya kitifutifu, na pia ardhi ambayo ina mboji, especially maeneo ya mbuga mbuga na nini, yanakwenda vizuri. Sasa kuhusu mwitikio ni kwamba wananchi, kama nilivyosema, nimekusikia unarusha hiyo. Dunia haiongozwi na watu, watu wanatumika kama conduit ya kupitishia yale mawazo walionayo. Kwa hiyo ndio maana mkifika mahali mkapata viongozi labda kwenye kijiji au kitongoji pale na wasiwe na mawazo, basi mmekwama. Mawazo ndio yanayozaa maendeleo, na mnakwenda mnaona mnapiga hatua. Sasa wananchi wanaona kabisa kwamba kampeni hii wana kitu wanakiita a one to one function kati ya maendeleo na kile ambacho wanakifanya, kwamba nikilima pamba, nikalima na mpunga, nikalima na mahindi, nikalima na mihogo, nikalima nikafuga kuku, vyote ni vitu muhimu kwa mtu mmoja. Kwa sababu tunachozungumza hapa, tunazungumzia habari ya mtu kupata uwezo wa kiuchumi. Uwezo wa kiuchumi ni kibebeo, unaona cha majukumu. Tulichokuwa tunafanya sisi, tulikuwa tunajaribu kupeleka pumzi mpya katika swala hili ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu mtu anaweza akasema kwani nini kipya, mbona ni tumekuwa tunasikia hivyo. Kupeleka pumzi mpya katika jambo hili ni kupeana majukumu mapya. Matokeo haya ni matokeo yanayotokana na research, utafiti umefanyika. Wananchi hawajui kwamba kumbe watu wamehama kutoka sentimita zipatazo 90 kwa 40, na kwamba matokeo ya utafiti yanaonyesha kwamba tumehamia kwenye sentimita 60 kwa 30. Au unazungumza habari ya rula mbili. Ukichukua begi ya binti yako au ya kijana, ukiangalia rula mbili kati ya mstari na mstari, ni kazi ndogo tu, rahisi. Ni sisi tu wakati mwingine watu wa complicate ukisema vitu wananchi hawatuelewi. Ukiweza kuchukua hizo sentimita 60 ambazo ni rula mbili kati ya mstari na mstari, alafu ukachukua sentimita 30 kati ya miche na miche au kati ya shimo na shimo, unapata miche ipatayo 44,000. Tulishazungumza 444.
Hicho ndicho kipya tunachokipeleka sasa, kwamba tuachane ile ya kurusha mbegu ile tusizungumze, kwa maana hivyo ni vitu tushazungumza. Huyu mtu tukimwangalia na mimi tunajua kwamba huyu mtu hayuko serious. Yaani uchukue mbegu unarusha hivi, zinaurusha hivi, unarusha alafu unategemea kwamba zitaota. Kumbuka habari ya mpanzi, alirusha kule, anarusha huko, nyingine zikaanguka kwenye mwamba. Mbegu nyingine zinakwenda kwa jirani, nyingine zinakwenda msituni. Alafu baadaye unapita huko nyuma unasema mbegu hazitoshi. Watu hawakuelewa. Kwa hiyo ndio sasa hii ndio habari tunayokwenda nayo, kwamba wananchi walio wengi hivi vipimo vipya hawavijui. Kwa hiyo sisi tulichofanya kwanza ni kwenda kusend off kile kipimo cha 90 kwa 40 na kukaribisha hiki kipimo kipya. Na wananchi tunawaomba kabisa msimu huu unaokuja hapa wasimame. Kwa nini? Wale wenzetu ambao tumesema wanafanya vizuri, ukienda Burkina Faso, ukienda Benin, ukienda Senegal, ukienda Misri, wanapata kilo 2500 kwa wastani. Hizi takwimu zilizotolewa na wenzetu wote hapa, ukizijumlisha vizuri katika mazingira ya Tanzania na katika maeneo ya kwetu ya Tabora hapa, unazungumza habari ya kilogramu zipatazo 300. Sasa wananchi waliposikia kitu hiki, kwa sababu issue unaozungumzia wewe unazungumzia habari ya je, mwitikio ukoje? Wamebaki tu wanashangaa, wakaja, kumbe kuna mambo mapya. Na usikivu ulikuwa mkubwa. Kwa kweli hao walichoeleza hapa wala hawakutia chumvi. Kwa sababu kujua kama hili jambo ni jambo muhimu na wananchi wanalipokea, cha kwanza utakachokana ni kwamba unaona watu wametulia. Huoni mtu ana WhatsApp kule, mara anaangalia sijui anakwenda kupiga simu, watu wote, na wengine wanamgombeza mwenzake, bwana mimi nasikiliza huku. Ni kundi la watu wengi, wengine wanakwenda mpaka 500, wengine wanakwenda mpaka 1000, wamekaa wametulia. Hii tuliozunguka tu hapa, acha kukuingizia takwimu hizi za wilaya nyingine, Igunga na Nzega, ukijumlisha ni kama tuna watu kama 14,000 15,000. Sasa watu 14,000 15,000 unaanza kuogopa, yani kwamba magoda una haya yatatosha. Unaanza kuogopa, je, malori haya ya kusomba, je, mifuko na vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba mimi ninachoweza kusema ni kwamba tunawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tabora kwa mwitikio wao ambao tuna matumaini makubwa. Sasa tembo ukilisifu mgema asije akaenda akalitia maji. Tutarudi tena kwenye tarehe 15 mwezi Disemba kuangalia kama vipimo hivi vimefuatwa. Itakuwaje? Kitakachotokea ni kwamba tukikuta sisi mtu amerusha mbegu au mtu amechanganya mazao. Sasa mimi sera yangu naifahamu na formula yangu naifahamu, ni kuchongea bila kubambikiza. Kwa hiyo mimi nitachukua majina yale nikabidhi mamlaka zinazohusika hao watu wote, na watavuruga mashamba yale kwa gharama zao. Sasa mimi kazi yangu mimi ni kutoa ushauri kama vile ninavyofanya sasa hivi na wenzangu wote hao ambao tumefuatana nao. Tuwaombe wananchi wetu wenzetu, dunia inakwenda mbio mno. Sasa hivi tunazungumza habari ya Wachina. Wachina ukiwasikiliza hivi wameruhusiwa sasa kuzaa mtoto wa pili. Walikuwa na mtoto mmoja tu, sheria ilikuwa inawaruhusu hivyo. Christian, unaelewa habari?
Ndio.
Wewe hapa tu mwenyewe tukikuuliza wewe kwa sheria hiyo ungekuwa mfungwa tayari.
Kwa kweli ingekuwa mfungo.
Kwa maana huwezi, utakuta una watano 10. Sasa hilo moja. Sasa wamesema nini? Wamesema hivi, mtoto wa pili wa Kichina amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Uchina wanatawala dunia kiuchumi. Kwa hiyo unaona jinsi wanavyoweka mambo yao vizuri tu, wanaeleza vizuri. Na hii naisema kwa sababu ya hao vijana ambao wananisikiliza. Mtoto wa Kichina wa pili hakuachwa azaliwe tu hivi hivi, amepewa na jukumu. Nenda kaangalie eneo la ujenzi, nenda angalia mawasiliano, nenda angalia kwenye kilimo, nenda angalia kwenye ufugaji, nenda kaangalia maeneo yote. Wachina, vijana hawa siku hizi wanakuja hapa wanafanya bonanza tu. Wanatoka unawakuta wamebeba ndoo zao zina sarafu. Kwa taratibu za nchi zilizowekwa vizuri, wanapeleka benki, zinabadilishwa, hela zinaingia katika nini? Katika benki za kwao, Shanghai, zinaingia Beijing na maeneo mengine. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wanachokitafuta. Na tunachotaka sasa sisi tukipate ni vijana wetu walioko katika nchi yetu ya Tanzania wajue, je, nini jukumu letu? Mwalimu Nyerere aliweka vizuri tu, kujitosheleza, kujitegemea, kufika mahali kijana afika mahali aache tabia ya kulaumu laumu. Kwa sababu nilisema hapa nikiwa mkuu wa mkoa wakati ule kabla sijastaafu, ukimkuta mtu analalamika analalamika analalamika, unajua maana yake nini? Maana yake amechoka kufikiri, anataka mtu mwingine afikiri kwa niaba yake. Sasa Christian, wewe umezaa watoto wako, mke wa kwako, mme wa kwake Vivian pale, Na watoto wao wamezaa. Sasa unataka huyu bwana atoka aje akafikiri kwa niaba yako? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunataka mtu afike mahali ajue kwamba okay, kuna fursa zinajitokeza hapa. Kipaji cha kwetu kwa mfano cha Igunga hakiwezi kuwa nje ya kitu kinachoitwa pamba. Kipaji cha kwetu sisi ambacho tunaweza tukajidai nacho ni kipaji kinachoitwa pamba. Hatusemi kwamba tuache mazao mengine. Nitakupa mfano. Ukifika wakati wa mvua zinanyesha, pamoja na kampeni yote tuliofanya hapa, watu wengi hawatakimbilia kwenye pamba kwa maana ya palizi, watakimbilia kwenye mpunga. Sisi tunakuwa na hoja gani? Vyote viwili, mpunga, mahindi na pamba ni muhimu kwa mtu mmoja. Mifugo ni muhimu. Kwa hiyo swala ni kuweka ratiba kwamba wiki hii mimi na familia yangu, ukiacha watoto wa shule kwa maana utapata msukosuko, nitafanya palizi katika pamba yangu. Wiki inayokuja tutafanya palizi katika mashamba yetu ya mpunga. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unafanya namna hiyo. Vijana wanaotakiwa sasa waseme hivi, sasa mimi nafanya nini? Wengi watakwambia mimi sina eneo. Lakini wakijipanga vizuri chini ya viongozi wetu wakuu wa wilaya na wakurugenzi na watendaji wa kata na nini, unaweza kukuta Christian ana eka zake 10, 15. Na katika mazingira haya tunazungumza hapa hawezi kuzitumia zote hizo eka 15. Anaweza akaenda pale wakakubaliana vizuri, wakaweka utaratibu mzuri unaokubalika kwamba bwana, naomba unisaidie eka zangu tatu. Kuna azimio tulipitisha hapa katika mkoa huu wa kusema mtu asiwe na chini ya eka 3. Na wala hatutaki watu wapate eka nyingi sana. Umesikia viongozi wanasema hivi, hilo hilo eneo tulikuwa tunalima hilo, wenzetu wanapata kilograms zipatazo 2500. Sasa akijipanga vizuri, maana yake akienda kule akifanya kazi hiyo, hii habari ya kusikia vijana wetu wazuri sana wamechomwa matairi, wamepigwa, inatia huruma sana. Na sisi tunachofanya kama viongozi ni kusema hivi, tunawasaidiaje hawa? Kwa sababu hawa vijana ukiwaacha tu ukasema wenyewe watafanya au ukasema kwamba unajua bwana, halmashauri wanatoa 4% kwa ajili ya vijana, wanatoa 4% kwa ajili ya kina mama, wanatoa 2% kwa ajili ya walemavu. Ukiishia hapo, hujawasaidia. Vijana wa kwetu lazima washike mkono kama unavyomshika mtoto mdogo mkono, akatishe barabara asije akagongwa na magari. Huwezi tu ukawaacha tu hivi hivi, lazima ifike mahali. Mheshimiwa Rais wa sasa, wakati akiwa makamu wa rais, kama unakumbuka, alikuja Kaliua pale. Akasema nyinyi mnakwenda pale mnawapatia vijana shilingi 100,000, 200,000. Hawezi kufanya kitu chochote. Wakati ule makamu wa rais na sasa ambaye ni rais wetu Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kiongozi ambaye anatupeleka vizuri kabisa, akatuambia sikilizeni, igeni mfano wa Kaliua, wapateni, msiende chini ya milioni 5 kwenye kikundi, mtaiona impact. Akatufundisha tena, alifanya seminar hapa ya wiki moja, akawa mwenyekiti, anatuelekeza jinsi ya kufanya. Msipeleke hela kiduchu, mkipeleka kiduchu hivyo hawataweza. Sasa kilimo kama hiki cha pamba, umemsikia kiongozi anasema mbegu zimeshakwenda na viuatilifu vimeshakwenda tayari, tunajiandaa kwa sababu tunataka tuzuie makosa yale ambayo yalikuwa yanafanyika yale, kwamba watu wako tayari alafu anafika mahali alafu mbegu haziko, unafika mahali viuatilifu havipatikani na vitu vingine. Hao mkiwapanga vizuri, unaweza kutumia makamanda wetu wa mgambo walioko kule, kama wanaweza kuwafundisha jinsi ya kutumia silaha, unaweza ukawapeleka mahali ukajua eka hizi tumezitenga kwa ajili ya vijana wetu. Kamanda wetu wa mgambo anaweza kaja pale wakasaidia, na watu wa kilimo wakaja. Hao bodi ya pamba ukishawaambia kwamba kuna vijana wamepangwa namna hiyo, watakimbilia pale, watakwenda pale, kwa sababu kwanza kitakuwa ni kitalu, pili kitakuwa ni mahali pa kuonyesha darasa, shamba darasa. Kwa hiyo unachohitaji ni watu wamepangwa. Kwa hiyo mnakwenda pale mnaanza kufanya. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Ni kubadili kidogo fikra zetu na uelewa wetu, mawazo yetu, na kujua kwamba tutapata chakula kinakuja kama mana inatoka mbinguni. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni swala la akifika kiongozi wetu pale wa wilaya, yeye atakuwa ni mpana kiasi gani? Atategemea hao watu wa maafisa ugani, mabibi shamba, mabwana shamba walioko kule. Tayari bodi imezungumza habari ya kwamba kuwasaidia vyombo vya usafiri. Tayari bodi inazungumza habari ya kuwasaidia hata katika maeneo yale ya kimkakati, upandaji, upunguziaji na upaliliaji, unyunyuziaji. Kwenye huko watakuwa wanasaidia kidogo kupeleka mafuta kwa ajili ya pikipiki na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hawa na lazima ifike mahali si tu uijue tu kwenye moyo wako na kwenye akili yako, Uifanye iwe ni kanuni ya siku. Utakumbuka Christian, kuna wakati mimi nilikuwa nashika miti naiweka kwenye kifua changu kwamba hii miti nimeikubali kwamba hili litakuwa ni jambo langu. Sasa hii pamba nimeikubali, mimi hii pamba naikumbatia, nitakwenda nayo hii pamba kuhakikisha kwamba.
Sawa.
Kwa hiyo tukiingiza hali ya namna hiyo, utaona hamasa itaanza kunani. Na sisi tusikae tunawalaumu tu vijana, tujiulize, je, tumewasaidia kiasi gani vijana wetu hawa ili na wao waweze kufika katika mwendo. Kidogo kidogo utaona wanaanza kutengeneza role models, wataanza kuangalia wenzao. Sasa mwenzetu yule alikuwa hivi, lakini tunamuona ameingia kwenye kilimo cha kisasa. Sasa wale vijana wa Kichina ambao nilizungumzia hapa sasa hivi, ukiangalia, ukikutana naye airport, ukimwangalia macho yake na begi lake ameweka mgongoni, wana macho madogo madogo, wanapenda fegi wale. They wanajua, yani wako very precise kwamba sisi tunatafuta nini hapa. Wanakwenda wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo utaiona kabisa China inatawala. Hatuwezi tukafika mahali tukasema hivi, ukiangalia vijana wetu wa Tanzania, ukiona kabisa unajua wanataka kuongoza kiuchumi katika bara la Afrika. Inawezekana kabisa, mmesikia wanasema hapa, inawezekana kabisa. Ukiangalia vijana wetu, kwa nini watakuwa wameachana na yale mambo ya kiutani utani, bogus bogus na nini, wanakwenda vitu serious. Na mimi naamini kabisa mwajiri mkubwa katika nchi hii atakuwa ni kilimo. Na hii tunayozungumza sasa, pamba. Pamba ndio tunaiona. Yeah.
Sasa